Ambayo mashabiki wa Simba walikuwa wanaisubiri kwa hamu hatimaye imewadia. Leo asubuhi kabisa alfajiri, wako wengine ambao iliwabidi kulala Posta stesheni, pahala ambapo walikutania mashabiki wa Simba kwa ajili ya safari ya kwenda hifadhi ya Mikumi, ambapo wanaenda kufanya uzinduzi wa tamasha lao la Simba Day, ambapo kilele chake ni Agosti 3 kama ambavyo ilitangazwa na viongozi mbalimbali wa Simba. Mwitikio wa mashabiki umekuwa mkubwa. Wapo ambao walilala hapa kama ambavyo awali nimekwisha eleza, na tayari safari imeshaanzwa ya kwenda Morogoro kwenye hifadhi ya Mikumi. Vibe ni kubwa, mashabiki mbalimbali maarufu wamekuwa sehemu ya safari hii. Wapo wengine ambao imebidi kujigharamikia ili kuweza kwenda kuwa sehemu ya tukio hili. Mimi naitwa Elia Solomon, nitakuwa nawe katika treni hii ya umeme ya SGR nikikupitisha kwa kuzungumza na mashabiki mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mambo, tuzungumze kidogo. Mzima, unaitwa nani?
Sofia. Sofia.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya safari hii kwa ajili ya kwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba Day?
Nimejisikia raha. Nimejisikia raha.
Mbona una vibe kama lote?
Ndio.
Haya, mzee baba, inakuwaje?
Safi, namshukuru Mungu tuko salama, tuko na afya njema.
Ndio.
Kama unavyoona safari ya kuelekea Mikumi tayari imeshaanza. Tuko kwenye treni ya kisasa kabisa SGR. Tuchukue nafasi hii tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli ameweza. Mambo yamekuwa tofauti. Tuko humu tuna enjoy ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Una kipi cha kuambia mashabiki wenzako wa Simba ambao hawakupata nafasi hii ya kwenda Mikumi kuwa sehemu ya msafara huu?
Mimi nafikiri Simba kubwa na Simba na watu wengi. Kwa hiyo sisi tupata nafasi wachache ambao tutakwenda kuwakilisha wenzetu. Hatuwezekani katika jambo la Simba kimsingi kama hili twende wote. Simba tuko watu zaidi ya milioni 45 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uwezi wote mkaingia kwenye treni ya SGR. Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu wasijisikie wanyonge. Simba ni moja, wote tunakwenda kuwakilisha, na ndio maana slogan yetu tukasema ubaya ubwela.
Bana, kuna baadhi ya watu wanasema bana Simba bana mnasajili sana watoto wa shule. Ngoma msimu inaweza ikawa ngumu. Una nini cha kuambia?
Hatuwezi kuwakatalia mawazo yao, sababu kila mwanadamu ana mawazo yake katika kichwa. Kila mmoja atazungumza kile ambacho anachotamani yeye kukizungumza. Wazaramo tunasema siku zote mdomo nyumba nini? Nyumba maneno. Lakini kimsingi taifa lote duniani linategemea vijana, kwa sababu wanajua vijana ndio wana asili ya nguvu kazi. Kwa hiyo sisi tumechukua vijana ambao na imani watakuja kuleta nguvu kazi kwenye Simba Sports na kuweza kurudisha hadhi ya Simba na kuweza kurudisha mataji ya Simba. Na kimsingi lazima niwaambie kuna vijana, lakini ndani ya vijana kuna talent kubwa ambayo Simba tumeiangalia. Usajili tuliofanya mwaka huu, management wamefanya kazi nzuri, wameleta vijana ambao kwanza wana talent kubwa, pili ukiangalia umri wao, lakini tatu ni vijana ambao wanawakilisha mataifa yao huko walikotoka. Asilimia 99.9 wachezaji wote ambao tumesajili wanatoka katika mataifa ambayo wanatumikia timu yao ya taifa. Kwa wao wanaosema sisi tumesajili sana vijana au watoto wa shule, kimsingi waombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema. Iko siku tutakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa, kitakwenda kitawaka.
Bwana, zahma inaweza ikatokea.
Kikubwa mimi naambia kwamba kitakwenda kitawaka. Tunapozungumza ubaya ubwela tuna maana kubwa sana. Kuna lugha ya Kiswahili afu kuna lugha ya Kibantu, tukachanganya tukapata neno ubaya ubwela. Sasa wakae vizuri wajue, waende kuuliza Wazaramo, Msanga Ngele, Pangala Shaba, Pangala Mwingereza, kwa Bibi, Mfuru Gwata, watajua maana ya ubwela ni nini.
Inakuwaje mzee baba?
Safi, namshukuru naitwa Spider wa Simba.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Spider wa Simba.
Naona sio kinyonge.
Ya?
Naona ubaya ubwela.
Ubaya ubwela wa mankatara kutira.
Ndio.
Yaani ubaya ubwela anayeua uawe. Kwa sababu sasa hivi vijana wapo Uarabuni, tunaongea Kiarabu. Tunaongea Kiarabu. Ubaya ubwela wa mankatara kutira. Tumeongea Kiruga, Kizaramo, tumeongea Kiarabu. Yaani ubaya umerudi na anayeua uawe. Ya.
Nini unakiona kwa timu yako msimu huu? Nini unakiona?
Ya, wanasema siku nyingine, nafasi nyingine ya kurekebisha makosa ya jana. Kwa hiyo sisi tumepata nafasi ya kurekebisha. Naona msimu huu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Nikufahamishe tu mtazamaji wa Mwananchi Digital kwamba Muda wa kuripoti katika safari hii ilielezwa kwamba ni saa 11 asubuhi, lakini safari imeanza saa 12 asubuhi. Wapo mashabiki ambao wengine walilala hapa, lakini wengine baada ya kukosa nafasi imebidi wajigharamikie kwa ajili ya kwenda Morogoro. Na kwaje mjomba?
Salama bwana.
Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela, mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho.
Ndio, unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wanakutazama sasa hivi?
Sasa hivi nawaambia mashabiki wa Simba wananitazama, hakika ni raha tu, furaha.
Ndio.
Simba imerudi kwenye ubora wake.
Ndio.
Sisi tumesajili tofauti na wenzetu.
Ndio.
Mfano kama Yanga, mchezaji anamwacha Simba sasa na Jalala inaenda kule. Mfano kama Chama, sasa hivi tunamuita kama Tundu Lissu. Mfano kama Dube, sasa hivi gari la mkaa, tripu shamba, tripu gereji. Sasa kuna nini? Sasa angalia anasajili mbele huku nyuma anamwachia nani? Angalia pale kwenu. Kuna watoto pale. Mwanzo mwisho wanapeleka peleka. Ndio maana tukasema ubaya ubwela, mwanzo mwisho. Ngoma tunaianzia Mikumi. Ngoma tunaianzia Mikumi baba.
10.
Ukitoa mguu tunaweka mguu. Hiyo ndio habari ya mjini.
Haya bwana, baba.
Asante.
Hongera.
Hongera.
Mambo kwema.
Safi tu. Kwema tu.
Ubaya Ubwela.
Ubaya ubwela.
Unaitwa nani?
Mwanzo mwisho. Mimi naitwa Ashura Mohamed Mkilalu.
Ndio. Unajisikiaje kuwa sehemu ya safari hii?
Najisikia vizuri sana.
Ndio. Na timu yako unaionaje msimu huu?
Timu hii mwaka huu wataipata habari yao.
Habari yao. Haya bwana, shukrani.
Haya haya.
Mzee baba. Wema.
Kwema bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Atibu kutoka tawi la Homeboys, wazo hili nguvu moja.
Ndio. Uzinduzi ambao unaenda kufanyika kwenye hifadhi ya Mikumi ni mara ya kwanza.
Nasema yani mimi naweza nikasema kitu kimoja tu, sawa?
Unaongeleaje?
Tunachokifanya sisi, kila tutakachokifanya kuna wengine lazima wanyatie tunachokifanya sisi, lakini hawatuwezi sisi. Sisi ndio waanzilishi wa kila kitu. Wale ni kama kuku, kuku kimwagia mchele kwa donoa donoa tu, lakini mimi bado ni mkulima ambao nafaidika siku zote, sina hasara, sina wasiwasi na usajili wangu, niko poa, na ndio maana sasa hivi naelekea wapi?
Una wasiwasi pia?
Mikumi.
Bwana, shukrani mzee.
Tunaenda kukutana Simba watu, Simba wanyama.
Ni safari ya kihistoria. Mashabiki wanaonekana kufurahia kweli kweli, kulingana na hiki ambacho kiko mbele.
Yaani jamani, nawaambieni mwanangu, sura baba, mama yako siku hizi nimeacha kestoligi. Sasa hivi kinywaji changu hichi, anayetamani kuninunulia kinywaji ndo hichi.
Kwema kubwa.
Kwema vipi?
Safi mzima.
Mzima baba, mambo
Safi. Kulikoni tena hapa?
eh?
Kulikoni?
Ah, mambo matamu haya uyaoni?
Yako Msimbazi.
Haya ubaya ubwela hii. Ubaya ubwela hii. Eh.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba ambao hawakupata nafasi ya kuwa sehemu ya safari hii kwa ambacho wewe umekiona kwa muda mfupi?
Na naambia mashabiki wenzangu kwamba ni raha tupu, tumekutana wote, tunaenda safari yetu. Kwa hiyo tumefurahi wote, tumefurahi, tunaenda safari yetu kwenda kufungua Simba Day, tunaenda kuhamasisha Morogoro. Kwa hiyo nimefurahi na mashabiki wenzangu wote tumefurahi, kama unavyotuona tupo safarini, tunashukuru sana.
Bana, asante.
Haya sasa.
Huu ni mwanzo tu, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tutaendelea kukupa update ya kila ambacho kitakuwa kinajiri katika safari hii, katika uzinduzi huu ambao Simba wanaenda kuufanya wa wiki ya Simba Day katika hifadhi ya Mikumi Agosti 7 mwaka huu. Hifadhi ya Mikumi inafikisha miaka 60. Simba inaenda kuwa sehemu ya historia ya hifadhi hii. Mimi naitwa Elias Solomon, nyuma ya kamera yupo Hatibu. Endelea kuwa hapa.